Siku ya jana Dulla Makabila alikuwa na show yake maeneo fulani via Yombo kule, na ilifana kweli kweli ile show bana. Dulla Makabila alimpandisha stage Rushaynah. Sasa swali ni je, wawili hawa wana uhusiano wa kimapenzi au ni marafiki tu? Mange Kimambi bana, yeye anasema lo, Yani hajajua mpaka sasa hivi kama ni kiki au ni kweli hawa watu wana mahusiano, lakini anasema Dulla ndo kiboko ya Manara na Rushaynah, I mean Dulla ndo kiboko ya Zailisa na Rushaynah ndio kiboko ya Manara. Lakini pia Zailisa na Rushaynah ndo wanawake ambao wanatesa mioyo ya wanaume nchini kwetu Tanzania. Yaani kama ambavyo Loli Harvey leo tunamuona yuko na Diddy, kesho yuko na Future, kesho kutwa yuko na my one and only Michael B. Jordan, kesho kutwa tena yuko na Idris, kesho kutwa yuko na Dani. Yaani anavyochanganya changanya wanaume ndo hawa Zailisa na Rushaynah. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, but you can call me hey girl. Yeah, I can respond. So, niko na Mtash Motors, wao wanakwambia nunua gari ya ndoto yako kutoka kwao kwa sababu wana gari ya kila aina. Unaweza ukafika yard kwao, wao wanapatikana Kachube Road, lakini pia unaweza ukawapigia kupitia simu namba 0717 712 221 au wacheki Instagram kwa urahisi zaidi. Wanafahamika kama Mtashi_Motors. Niko nao hapa. Wanazidi kunifanya nikupe yale yote ambayo unastahili kuyasikiliza. Okay, so nilikuwa nazungumza kuhusiana na kile alichokiandika Mange Kimambi baada ya kuona Dulla Makabila amempandisha Rushaynah kwenye stage kwenye show yake huko Yombo siku ya jana. Sasa Mange amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika hivi: nyie amkeni, mnalala mna hela. Kumbe kuna wife swipe, alafu hajaniambia. Akamtagi Rushaynah, anasema haki hii nchi ndo maana hata maandamano hawaendi, mambo wanayoyapenda ndo haya. Nyie hii nchi misi hami, he, kumbe naishi Marekani, basi ngoja nirudi Bongo nyie. Kwa hiyo Manara yuko na kiboko ya Dulla na Dulla yuko na kiboko ya Manara. Nyie, ila Zai na Rushaynah wapewe maua yao. Hawa ndo Loli Harvey wetu wa Bongo, wanajua kutunyooshea wanaume jeuri nyie. Sasa anasema akamwomba Ommy Dimpoz hapa, anamwambia kwanza, akasema sasa wana app, nipeni masaa machache niwaletee habari kamili kama hii ni serious au ni kiki, na kama ni serious imeanza lini? Naingia chimbo dada yenu kwenye app, nisha post video nyingi kama 6, njooni kwa app faster. Ommy Dimpoz tunaomba wapewe tangazo moja la hatari, muda wao wa kiki ndo huu. So Mange hajaishia tu kuwa post, lakini amewaombea na kakazi kidogo kwa Ommy Dimpoz. So unajua Ommy ndo msimamizi wa matangazo yote ya GSM, kwa maana hapo Yanga ndani na nini. So kama una lolote ambalo linahusiana na Dulla na Rushaynah, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Bye bye.